Asiye na mengi basi ana machache, bali wakulima wa mahindi msimu huu wa pili wana mengi ya kuelezea shambani.
Ukilinganisha na msimu uliopita, kuna utofauti mkubwa jinsi unavyoona.
Kwa miaka sasa, wakulima katika kaunti ya Bungoma wamekuwa wakijihusisha na upanzi wa mahindi msimu wa pili, wakitumia aina mbalimbali za mbegu punde tu wanapovuna mahindi ya msimu wa kwanza. Hali hii huboresha mazao yao au wakati mwingine huziba mwanya ulioachwa na mavuno ya msimu wa kwanza. Katika harakati zao, wakati mwingine hali ya mkeka huishia kuwa sawia na ile ya gunia, kwani mahindi ya msimu wa pili hukumbwa na matatizo si haba.
Wakati mwingine tunapopanda mimea yetu tunashuhudia stunted growth kama unavyoona hapa.
Hali ya hewa isiyotabirika hufanya msimu wa pili kuwa mgumu kwa wakulima kupangilia shughuli zao. Vilevile changamoto za kifedha ni kikwazo kikubwa kwa wakulima kumudu gharama ya mbegu, mbolea na dawa za wadudu. Hata hivyo, wadudu kama vile viwavi jeshi huathiri ukuaji wa mimea.
Na wakati mwingine tukipalilia mimea zetu, wadudu huingililia na kugharimu zaidi madawa ya kutibu.
Kinachosikitisha ni kwamba wakulima wengi hutumia mbegu ya msimu wa kwanza ambayo si bora kwa msimu wa pili. Hatimaye, uhaba wa mvua husababisha mimea hiyo kunyauka. Wakulima wengi kwa kukosa ufahamu wa mbinu bora za kulima ili kuongeza uzalishaji, huishia kutumia mipango duni ya kilimo, hivyo mazao yao yanapungua. Ukoje mkulima?
Niko salama kabisa, nashukuru Mungu.
Kwa hivyo leo tumefika hapa shambani kwako, tunataka kuangalia namna unavyoendelea na kazi yako. Kwa mfano, tukizungumzia mbinu za utayarishaji wa shamba, ni njia gani unatumia kutayarisha shamba lako kabla ya upanzi?
Shukran sana kwa swali. Mimi huwa mara mingi nachukua na lima mara moja, then napanda mahindi yangu, lakini unapata na wakati mwingine ambazo kwekwe ambazo zinakuwa kwa mbio sana na kupita mahindi, unapata zina fight for that we call nutrients kwa lugha ya kimombo.
Nutrients. Aha.
Then unapata kwa sababu, kwa mfano hizi ni baadhi ya the weeds. Hii ni black jack.
Black jack, huh?
Yeah, unapata ni si mzuri sana kwa kufight nutrients.
Aha.
Kuna ingine inaitwa wandering Jew.
Aha.
Hii hapa, hii hapa wandering Jew. Unapata zina fight for that nutrients.
Aha.
Ndio unapata kwa mfano mahindi kama chukue mahindi kwa mfano kama hii, huwezi linganisha na mahindi kama hii. Unapata that fight for nutrients huwa inaharibu mahali tume.
Aha. Ni wazi kwamba elimu ya wataalamu inahitajika kwa wakulima ili kuboresha mazao yao. Nikiripotia runinga ya Kibu, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Andrew Kasaya.